Ilma lana illa innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu. Alhamdulillah, tumekutana tena katika ukumbi wetu huu tunaokutana kila siku ya Alhamisi ya kazi kwa kukumbushana mawili matatu katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutambuzi na kufahamu. Na leo ikiwa darsa yetu tunaanza nayo ya kwanza kabisa katika mwaka huu wa 2025 miladia kama ilivyo, na tunaendelea kupitia sura zilizopo katika juzuu ya Amma, juzuu ya 30. Leo tumeonelea tupitie Suratul Balad hawa Suratul La Uqsim, baada ya kuwa wiki moja iliyopita tulipitia Suratul Fajr, basi tunaonelea leo tupitie Suratul Balad ili tuweze kuona Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tufanye nini, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe kuweza kuelewa na kufahamu yale ambayo aliyotuteremshia kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu hiki kitukufu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza kwa kitabu hiki pale alipotuambia wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika sawfa tusalun. Wa inna, hakika ya hii Qur'ani la dhikrun laka, ni muongozo, ni maonyo, ni mawaidha, maelekezo kwako wewe mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio kwake tu, Allah anasema walikaumika, na kwa watu wako vile vile ni muongozo, maelekezo na ni mawaidha, maonyo. Lakini lililo kubwa zaidi, wasaufa tusaluna, wallahi mtakuja kuulizwa juu ya hii Qur'ani, tutakuja kuulizwa juu ya hii Qur'ani, Qur'ani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kitabun anzalnahu ilayka mubarak yadabbaru bi ayati waliyatadhakkaru ulul albab. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak, hii Qur'ani ni kitabu alichokiteremsha chenye baraka liyadabbaru, ili watu wapate kuzingatia ayati, aya zake, waliyatadhakkara ulul albabi, na waweze kuonyeka na kukumbushika wenye akili. Kwa hiyo kupitia pitia kwetu huku tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe utambuzi, atupe ufahamu ili tuweze kuzingatia na kuonyeka na kufanyia kazi, na pale tutakapokuja ulizwa tuweze kuwa na kujibu juu ya kitabu hiki, kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu kitukufu. Sura hii Suratul Balad, sura hii ni utaratibu wa masala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la uqsimu bihadha albalad, na hapa kuwa pia mji huu, mji huu wa Makka. Allah subhanahu wa ta'ala anauapia mji huu wa Makka, bihadha albalad bimaana albaladul amin, mji wa Makka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa na Qur'ani imeanza kuteremshwa akiwa katika mji ule, akiwa anaishi katika mji ule, mji uliokuwa mtukufu, allati harama, ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutukuza mji huu. Allah subhanahu wa ta'ala ameutukuza na kuheshimisha mji huu mtukufu, mji wa Maka. Kwa hiyo la uksimu bihadha albaladi wa anta hillun bihadha albalad, na wewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hillun, una ruhusa ya kufanya chochote ala haulai almushrikina, juu ya wamushirikina, mashita, unalotaka. Hillun, una ruhusa wewe, una uhalali an tafala bihaulai almushrikina mashita min alqatli au alafwi, kitaka kuwaua, kitaka kuwasamehi, kitaka kuwalipizia. Allah subhanahu wa ta'ala anamwelezea hii ni sura Makia, kabla bado hajahamia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza yale ambayo yatakayokuja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa huu mji uwe Utakuwa chini yako, utakuwa chini yako. Bisharatun linnabii sallallahu alaihi wasallam bi anna Allah ta'ala sayansuru. Kwanza ni bishara kwa mtume kwamba atamnusuru Allah subhanahu wa ta'ala ala mushrikai Quraishi, juu ya mushirikina hawa wa Kikuraishi, wayumkinuhu, lakini pia atamwezesha yeye mtume sallallahu alaihi wasallam min riqabi, kuwakabili, kuwamiliki hao, kuwadhibiti na kuwa control na kuweza kuwafanyia lile ambalo analotaka. Waqad anjaza lahu subhanahu wa ta'ala dhalika yawm al-fath al-akbar, na alilipitisha hili Allah subhanahu wa ta'ala na akammakinishia Mtume sallallahu alaihi wasallam ile yawm al-fath, siku ya fathu Makka ambayo ilikuwa ni mwaka wa 8 Hijiria. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoingia pale Makka na kuwadhibiti mpaka wao wenyewe mushirikina wakawa wamesalimu amri na wengine wakawa wanakimbia miji, kimbia mji wa Maka kwa yale ambayo waliokuwa wamemfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sasa hivi ameshachukua control ya mji ule wa Maka. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa alikuwa anamwambia kwamba wa anta hillun bi hadha albalad, tutakuwezesha kuudhibiti na kuucontrol mji huu wa Maka na kuweza kuwa na ruhusa ya kuwafanyia chochote. Hata siku ile alipowauliza siku ya Fathu Maka, mnadhania ni kitu gani nitawafanyia? Sema wewe ni mtoto mwema, mkarimu, mcha Mungu na hivi na hivi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia antum tulaqa idhabu, nendeni hadi kwa nyinyi mmeachiwa huru ala kulli hali. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamtabiria na kumpa bishara mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam juu ya yale ambayo yatakayokuwa yamejitokeza huko mbele. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi na aliwazike juu ya yale ambayo anayokabiliana nayo, ugumu anaokabiliana nao pale Maka, basi ajue ni mapito tu ya kibinadamu, ni mapito tu ya kikawaida kazi za dawa, lakini atakuja kuwezeshwa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwadhibiti na kuwa control. Wa walidin, na Allah subhanahu wa ta'ala na pia mzazi kwa waladi, na kile ambacho alichokuwa amekizaa. Anaweza kuwa mzazi bimaana Nabiyullahi Adamu alayhi salam na watoto wake ambao ndio wanadamu wote, sisi, mimi na wengine wote ambao tupo katika dunia hii, kuanzia mtoto wa kwanza kabisa Nabiyullahi Adamu mpaka mtoto wa mwisho atakayezaliwa. Wa walidi, lakini pia na kila mzazi yeyote pia, baadhi mufasirina wamepita katika mapito ya namna hiyo kwamba kila mzazi kile anacho na kile ambacho anachokizaa. Walidin wa ma walad. Ala kulli hali, Allah subhanahu wa ta'ala anaapia kuonesha nafasi yake, nafasi ya mzazi kwa mwanawe na nafasi ya mtoto kwa mzee wake. Anatakiwa awe nafasi kiasi gani au achukue nafasi iliyo kubwa kiasi gani juu yake. Lakad khalaqna al-insana fi kabadi, tumemuumba mwanadamu. Hili ndio jawabu la viapo hivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviapia hapa. Lakad khalaqna al-insana, hakika tumemuumba mwanadamu, umbile ambalo tulilomuumbia mwanadamu fi kabadi, la kukabiliana. Tumemuumba katika umbile ambalo mwanadamu atakabiliana na ugumu na tabu na mashaka katika maisha ya hii dunia. Almashaqqatu bimaana tahammala almashaqqu walmataib, ataambatana na tabu na mashaka mbalimbali katika kuhangaikia, katika kutimiza majukumu yake ambayo katika maisha yake ya kila siku. Basi mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza atakuwa yupo katika kupambana kama ambavyo ilivyokuja katika sura Al-Inshiqaq, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadihan famulaqihi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea mwanadamu, lakad khalaqna al-insana, hakika tumemuumba mwanadamu fi kabadi. Umbile tulomuumba mwanadamu ni imara la kuweza kukabiliana na majukumu mazito atakayokabiliana nayo ya kuendesha familia yake. Katika kuendesha familia yake atakuwa achakarike, ahangaike huku na kule. Kwa hiyo atakabiliana na changamoto mbalimbali katika maisha.
Sio kwamba maisha yake yatakuwa ya kawaida ya kuteleza ya mteremko. Mwanadamu hajaumbiwa katika sura ya namna hiyo kwamba yeye akae tu basi, yani kila anachokaa, yani amekaa tu basi kila anachokitaji anakipata kwa mtelezo tu katika sura namna hiyo. Lazima ahangaike, ajishughulishe, ahangaike, atafute, ikibidi kutoka, ikibidi kusafiri, ikibidi kuhama, ikibidi kufanya hivi, anatakiwa ajishughulishe, apambane katika kuyatafuta maisha, katika kutekeleza majukumu yake, anatakiwa ahangaike vile vile, kama vile ambavyo hata katika kutekeleza ibada anatakiwa ahangaike vile vile, sio akae tu. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan, kwamba nyinyi mnadhani tumeomba tu kwa mchezo tu mwe hivi hivi tu. Basi hata ibada inahitajika nayo ihangaikiwe vile vile, ihangaikiwe, watu wahangaike, wajifundishe ibada, watu wahangaike namna ya kutekeleza ile ibada, inahitaji pia nayo ya kuchakarika vile vile. Sio tu kwamba ibada unapotekeleza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuwalipa waja wake, kuwaingiza peponi, basi atakuja kuwalipa tu kwamba wewe umekaa tu, maadamu wewe ni Muislamu basi lazima uhangaike. Imalu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema imalu, nenda mfanye, mtekeleze majukumu yenu ambayo ninyi mliokuwa mmepewa, mnatakiwa kuyatimiza majukumu yenu, ibadati mfanye, na mihangaiko nayo pia mna majukumu ya kuhangaika. Katika kuhangaika huko majukumu yenu, basi mtapambana na tabu, mtakabiliana na ugumu na uzito wa hapa na pale, na maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, umbo ambayo Allah ameumbia linaendana na tabu na mashaka hayo ambayo mnayokabiliana nayo. Kwa hiyo hayo ndiyo majukumu yenu. Kwa hiyo mtakapokuwa mnakumbana na ugumu na uzito katika kutimiza majukumu yenu, mtambue hiyo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia. Sasa mwanadamu huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyemweka katika sura hii, ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, hivi yeye anadhania kwamba hatowezwa na yeyote? Yaani yeye akajiona kwamba anaweza kutekeleza majukumu yake, anaweza kusimamia majukumu yake, anadhani kwamba yeye alla yaqdira alayhi ahad, kwamba yeye ana kizuizi, ana kinga, ana munata, ana kinga ya kutopambana na nguvu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo yeye anayoyafanya. Huu sio mtazamo wa sawasawa. Ayadhunnu hadha al-insan alladhi huwa fi tabi mashaqqati tuli ayati, mtu anavyojiona yeye kwa kuwa ameweza kuchakarika, amepambana kwa nguvu zake na hivi anadhania kwamba yale anaweza kuyafanya au kuyasema hawezi kuonekana na yoyote yale. Hapana, huo ni mtazamo ambao sio sawa sawa, na Muislamu hatakiwi kuwa na mtazamo huo. Huo ni mtazamo fake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai, hakifichikani kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala chochote kinachoweza kufanywa au kusema hapa duniani au mbinguni au baina samai wal ardi, hakifichikani. Kwa hiyo huo sio mtazamo wa sawa sawa. Muumini hatakiwi kuwa na mtazamo wa namna hiyo, na yeyote mwenye mtazamo huo, huo unakuwa ni mtazamo wa kikafiri, mtazamo ambao una uwezo wa kutoa wewe katika dini yako ya Uislamu kwa kule kujiona kwamba wewe unayo kinga ya kuweza kufanya jambo ambalo huonekani na hakuna wa kukuzuia jambo hilo. Hapana, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona na anajua kile ambacho wewe unachokifanya. Yakulu ahlaktu malan lubada, mwanadamu huyu anasema nimetumia mali nyingi, nimeziangamiza, bimaana nimetumia mali nyingi kwa ajili ya kumvuruga huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini yake isiweze kuenea. Nimetumia mali nyingi kuhamasisha maasi, kuhamasisha ubaya na dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea Makuraishi wa Makka namna gani walivyokuwa wamekaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakimtengenezea mizengwe na ubaya na kila aina ya vurugu ili ashindwe kutimiza majukumu yake. Kwa hiyo wakawa wanafikia, wanapokaa wanaona kila wanachokifanya wanatumia mali nyingi na gharama kubwa na nguvu nyingi, lakini wanaona jambo lake Mtume bado linasonga mbele na linazidi kukua na kuimarika. Kwa hiyo wakawa wakikutana wao kwa wao wanalalamika na masikitiko hayo. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala sema yaqulu ahlaktu malan lubada, akiwaelezea na kuwaonesha kwamba hayo mnayoyasema Allah anayasikia na kuyafahamu. Kwa hiyo hakuna mnachokifanya chochote ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala hakijui. Hivi mwanadamu anapoyasema haya na yeye mwenyewe akadhania ayasabu an lam yarahu ahadu, kwamba haonekani na yoyote katika yale anayoyafanya. Hina anfaqa almala alkathira fil maasi wasayiati, anapotoa mali nyingi kugharamia mabaya machafu na hivi. Maana wapo watu sio shida yeye kugharamia mabaya kwa ajili ya kumkomoa mwingine, kuwakomoa Waislamu, basi anaweza akagharamia tu. Wapo watu waovu makafiri, wapo watu wanaweza wakagharamia wakaingia gharama kubwa ya mambo kwa ajili ya kuwakomoa na kuikomoa dini ya Uislamu, kama ambavyo ilivyokuwa wakati wenyewe tangu mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo na mpaka hivi kuendelea kwake itaendelea hivyo hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wanadamu wanapotumia gharama kubwa kabisa kuiziwia dini na wengine, kama ambavyo tunavyoona wanadamu wanatumia gharama kubwa kumziwia mwanadamu mwenzake kusonga mbele na kumfanyia fitina na hivi, basi hivyo hivyo wapo wanadamu wengine wao wanaziwia dini, hawaoni tabu kuziwia dini kusonga mbele. Kwa hiyo anadhania yahsabu an lam yarahu ahad, anadhani mwanadamu huyu haonekani na yoyote. Hapana. Na ndio maana katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lan tazal, hautoondoka kadama, unyayo wa mja, yauma alqiyama hatta yusalu an arba'i, mpaka aulizwe mambo manne. Katika maswali hayo manne yapo shababu fima ablahu wa an umru fima afnahu, ujana wake ameuchakaza vipi, umri wake wote kwa ujumla ameumaliza vipi, wa an malihi, na mali yake, min aina iktasaba wa fima anfa, mali ataulizwa ameichuma vipi na ameitumia vipi. Kwa hiyo lazima tutaenda kujibu mihangaiko yetu yote tunahangaika. Lakad khalaqna al-insana fi kabadi, katika kuhangaika na kuchakarika, basi mihangaiko yetu ya kukusanya na hivi, basi tutakuja kuulizwa mali umeipataje, umeitumia vipi vile vile. Kwa hiyo hii ndi hali namna ambavyo ilivyo. Hivi mwanadamu, alam naj'al lahu ainain, hatukumpa yeye macho mawili? Kwa nini hayatumii haya macho mawili kuona na kuiona haki? Mwanadamu huyu imekuwaje? Alam naj'al lahu ainaini, hatukumpa yeye macho mawili. Walisanan wa shafatain, tukampa ulimi na midomo miwili, ulimi wa kuweza kuongea akazungumza. Kwa nini hataki kuizungumza haki, hataki kuisema haki, na midomo miwili inayomwezesha kwa ulimi wake kuweza kutamka huyu mwanadamu imekuwaje? Kwa nini hatumii fikra yake kufikiria viungo hivi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyompa haki? Amempa macho, kwa nini macho yake hatumii kuiona haki? Ndio maana katika Suratul An'am Allah Subhanahu wa Ta'ala sema laqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Tumeuandaa moto wa jahannama kwa ajili ya majini na wanadamu, kwa sababu tu tumewapa viungo, tumewapa nyoyo ambayo wao hawazingatii kwa nyoyo hizo. Walahum adhan, wana masikio lakini hawaoni kuiona haki. Walahum wana adhan, wana masikio lakini la yasmauna biha, hawasikii kwa masikio hayo. Walahum ayun, wana macho lakini la yubsiruna biha, hawaoni kwa kutumia macho yao hayo kuiona haki. Kwa hiyo alam naj'al lahu ainaini, ni wanadamu hawa mpaka wanayafanya hayo yote, hatukuwapa wao macho mawili, hawaoni kuona juu ya haki, juu ya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoyapitisha katika hukumu zake. Wa ka'ayyin min ayatin fil samawati wa fil ardi yamurruna 'alayha wa hum anha muridun. Mangapi ni ngapi katika miujiza yake na uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipitisha fi samawati wa fil ardi, mbinguni na duniani, lakini hum anha ghafilun, wao wamekuwa ni wenye kughafilika, hata kujali, yani hata kustuka mazito, mambo makubwa makubwa yanayotupitikia tukayaona hapa duniani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapitisha ili watu waweze kuzingatia. Lakini kwa nini hawazingatii? Kwa hiyo Allah anatuliza alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain, lakini pia wahadainahu najdain, tukamuongoza moja katika njia mbili achague, imma shakiran wa imma kafura. Tumemuongoza mwanadamu tukamuonesha njia ya kushukuru, ya utiifu, ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa imma kafura au kukaidi, kuleta ukafiri. Tumemuongoza mwanadamu ili mwenyewe achague baina alhidayat, baina ya kupita njia tariqul khairi wa tariqul shari, na kupita njia iliyokuwa shari. Hadaina hadha alinsan wa arshadnahu, tumemuongoza tumemuelekeza na kumuonesha kuna njia ila tariqil khairi wa shari, ipo njia ukipita njia hiyo utaishia hatima mbaya, na ipo njia ukipita utaishia hatima iliyokuwa njema kabisa.
Faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah subhanahu wa ta'ala akaielekeza nafsi, akaionyesha yaliyokuwa machafu na mabaya na maasi ambayo anatakiwa ajiepushe nayo, watakuwaha, na yaliyokuwa mema ambayo anatakiwa kujipamba nayo huyu mwanadamu. Tumemuonesha mwanadamu huyu. Sasa vipi hachagui iliyokuwa njia sawa sawa, akajichagulia njia iliyokuwa potofu huyu mwanadamu, inakuwaje? Kwa hiyo hadainahu najdain, tukamuongoza mwanadamu kwa njia mbili, tukampa maelekezo. Zipo njia mbili za kupita, kuna njia moja ya sawasawa na kuna njia moja mwana Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea, ni chaguo letu sisi wenyewe. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuchagua chaguo lilokuwa bora, tupite njia ile ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda na kuiridhia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hadainahu najdain. Sasa pamoja na kumpa nyenzo zote hizi, tumempa macho, tumempa ulimi, tumempa mdomo wa kuweza kumpasaa aweze kuongea kabisa, tumemuongoza, tumemuonesha njia, kuna njia ya batili na kuna njia ya haki, na tukamwambia njia ya batili ukifanya haya unakuwa umepita njia ya batili, na njia ya haki ukifanya haya unakuwa umepita njia ya haki. Lakini huyu mwanadamu falaktahamal aqaba, bado hajapitia mazito, hajapitia magumu, hajatimiza mambo makubwa, kufanya mambo yaliyokuwa mazito yatakayomfanya aweze kupita katika njia iliyokuwa ya sawasawa. Bado tu mpaka hii leo mwanadamu huyu falaktahamal aqaba, bado hajapita, tajawaza, hajapita al-aqaba. Al-aqaba ni njia iliyokuwa ngumu, ala jabalin wari, kwa katika jabali, yani aljabali kileleni huko, jabali zito, kupandisha mlimani huko juu kwa tabu kabisa. Bado mwanadamu huyu mpaka hivi leo, lakad ja'alna lilinsana ainain wa lisanan wa shafataini wa hadainahu najdaini. Pamoja na neema hizi zote tulizompa na kumuonesha, fahalla baada kulli hadhihi nama fi'l ma yurdina, kwa nini asifanye yale yanayomridhisha? Bimaana ndo falaktahamal aqaba, hajafanya yaliyokuwa mazito. Mazito ni yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaelezea hapa hapa, wama adraka mal aqaba, nini kitakujulisha hayo mazito? Hilo jambo gumu ni jambo gani ambalo mwanadamu hajalifanya? Allah subhanahu wa ta'ala akaainisha mambo manne hapa katika ambayo mwanadamu akiyafanya hayo basi atakuwa amepita njia ya salama. Fakku raqaba, kwanza kuwakomboa watumwa. Kukomboa watumwa kama ilivyo Uislamu umekuja ni dini ya ukombozi kabisa. Kwa hiyo Uislamu umeukuta Uislamu, watu walikuwa nao Uislamu, na Uislamu ukaharamisha utumwa wa kuzidiana akili, utumwa ukabakia ule wa kivita ambao wa baina vita baina kuipigania dini ya haki pamoja na dini ya ukafiri itakapokuwa ametokea, kabakia katika sura ya namna hiyo. Lakini pamoja na hayo bado Uislamu ukawa fakura kama swala zima la kuacha huru mtumwa likawa ni jambo lililokuwa muhimu sana na lina malipo yaliyokuwa makubwa kabisa. Kwa hiyo kuwakomboa watumwa, kuwakomboa kama mnao kuacha huru, kusaidia wakaachika huru, hata katika fungu wanaopewa zaka ni kundi mojawapo, ni kundi la watumwa, wakapewa zaka wakaweza kujikomboa. Hii yote ni kuonesha namna gani Uislamu ulivyokuwa unathamini uhuru wa mtu. Naona hata makosa makubwa makubwa yote akifanya, basi kafara yake ni kuweza kuwakomboa na kuacha huru watumwa katika sura ya namna hiyo. Kwa hiyo hili ni moja katika mambo ambayo mazito ambayo mwanadamu atakuwa ayapitie. Lakini pia au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au kuwalisha katika japo siku moja, fi yaumi au it'amun fi yaumi, katika siku ambayo watu watakuwa dhi masghaba, wamesongwa na njaa. Kuna watu katika hali ya kawaida, ukiwa we unaishi maisha unaishi kama Allah subhanahu wa ta'ala anajalia, wewe unachakarika kama umeajiriwa, wewe unachakarika kama unafanya biashara, wewe unachakarika kama una kilimo, kama wewe ni fundi, kama wewe ni mtaalamu wa aina yote ya fani. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala anajalia angalau swala zima la chakula halikupigi chenga lako wewe na familia yako. Lakini kuna watu bado wapo katika hali ngumu vile vile, wapo katika hali ngumu. Mwingine anaweza kuwa anachakarika, uchakarikaji wake wa kubahatisha bahatisha tu na hivi. Ala kuli hali, wapo watu wapo katika mazingira magumu ambao wanahitaji sapoti na nguvu ya kuweza wao wasaidiwe ili waweze kuisha, au wasaidiwe wapewe nguvu ya kujiinua kiuchumi katika hali ile ambayo wao walionao. Basi hilo ni moja katika mambo muhimu ambayo Waislamu wanatakiwa wazingatie, nalo pia ni katika mambo mazito na mambo magumu ambayo bado watu hawajayapitia kwa ule ukaidi ambao walionao. Sasa ukiwa umepita katika mapito ya namna hiyo, unakuwa wewe ni mmoja katika waliofanikisha au wameweza kuvuka katika mazito ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza. Kwa hiyo au it'amun dhi masghab, au kuwalisha siku ambayo watakuwa wamesongwa na njaa, yatiman dha makrab, yatiman mayatima dha makrab. Au mayatima wanaweza kuwa jamaa zako, wapo mayatima jamaa zetu, watoto wa kaka zetu, ndugu zetu, ami zetu na kadhalika. Ala kuli hali wapo katika hali ngumu, wapo katika mazingira, wapo vijana wanaishi katika maisha magumu, maisha yasiyojielewa, maisha ala kuli hali, wapo watu wanaopitia mazingira magumu ya namna hiyo kama tunavyoona. Kwa hiyo jamaa wa karibu ambao ni mayatima, yatiman dha makaraba, mayatima waliokuwa jamaa zetu au mayatima hata kama ambao sio jamaa zetu, lakini nao pia kuna wakati wanafikia katika mazingira gumu kabisa ya kuwa hawana cha kukila, hawana cha kukivaa, hawana cha hivi, kwa hiyo wanahitaji wasaidiwe. Au miskina dha matraba, au maskini tu ambaye amesongwa na njaa kiasi kwamba anakimbilia ardhini. Dha matraba, taraba maana yake kwamba yeye ameenda kama vile ameenda kung'ang'ania kwenye mchanga, yani anajilaza kwenye mchanga, labda ataliwazika, anajiliwaza kwa mchanga, maana ameangalia huku na kule, hakuna wa kumsapoti wala wa kumuinua popote, anabakia amejiumbata tu kwenda kwenye ukuta au amejiumbata tu chini ya ardhi, yani kwamba kama vile ardhi kwake yeye ndiyo kimbilio na ndio liwazo lake. Basi hao kiyafanya hayo hayo matatu, kuwasaidia tima, kuwakomboa watumwa, kuwasaidia maskini, pamoja na hayo matatu sasa sio kuyafanya tu, thumma kana min alladhina amanu, kisha kawa katika wale ambao walioamini. Pamoja na sifa hizo, utoaji huo, kuwasaidia wanyonge, mayatima, maskini na kadhalika, lakini panahitajika sifa ya imani. Hii sifa ya imani ndio sifa muhimu ya kumfanya mtu awe yeye akubaliwe mema yake, kwa sababu mwingine yoyote ambao sio hana sifa ya imani, matendo yake akiyafanya, amalu kasarabin biqi'a, Allah subhanahu wa ta'ala, au karamadin ishtaddat bihi rihu, au Allah subhanahu wa ta'ala toa mfano mwingine akasema kwamba mtu ambaye yuko chini ya bahari huko, fi mawjin min fawqihi mawjun fawqihi mawjun fawqihi sahabu, juu ya mawimbi, yuko chini ya mawimbi, chini ya bahari huko, fi luji ghashahu mawja, amefunikwa na mawingu, fi min fawqihi mawju, juu yake mawingu, min fawqihi sahabu, mawimbi juu yake mawimbi na juu yake mawingu. Idha akhraja yadahu, akutoa mkono wake, lam yakad yara. Hizi ndo amali za watu wabaya ambao sio Waislamu, ambao wameukataa Uislamu. Hata wakifanya wema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ule wema hausaidii chochote. Wema wao Allah atawalipa hapa hapa duniani, atawalipa hapa hapa duniani, atawatengenezea. Wanasaidia mayatima, wanasaidia maskini, wanasaidia wanyonge, Allah anawalipa hapa hapa duniani wao, lakini kule wakienda akhera hawatokuta chochote katika yale waliyofanya, isipokuwa yatakuwa habaan mansura, matendo yao yatakuwa kama vile mchanga tu uliotawanywa. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosekana hii imani. Kwa hiyo imani ni nguzo, ni jambo muhimu kabisa ambalo linaloweza kufanya mema yake mtu yaweze kukubaliwa na yaweze kutambuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah akasema thumma kana min alladhina amanu, kisha akawa katika wale walioamini, watawasau bisabri, wakahusiana uvumilivu, kusubiri, watawasau bilmarham, wakawa wanaelekezana pia kuhurumiana. Haya ni mambo muhimu katika kusaidiana pia. Hapo unapoenda kusaidia, wewe unaweza kuwa unaenda kumsaidia maskini, akapatikana mtu anakukatisha tamaa nini, ili uonekane mnacho. Maskini ya Mungu, pengine na wewe sio kwamba mambo yamekuzonga, lakini unaona mtu yupo katika hali ngumu, unaenda kumsaidia, basi wanapatikana watu kana anasaidia ili aonekane asifiwe, asiwi hivi, anajipendekeza na hivi, ni katika jumla ya kukatishana tamaa. Sasa katika dini panahitajika ustahamilivu, watu wakahusiana ustahamilivu, subira, kuvumilia mazingira magumu yote ambayo wanayoyapitia katika dini yao, wakakabiliana nayo, Watawasau bil marhama, lakini pia wakahusiana kuhurumiana. Watu lazima wahurumiane wanavyoishi wanadamu, lazima wahurumiane, wakubwa wahurumie wadogo na wadogo wawaheshimu wakubwa vile vile. Sio kwa nafasi yako wewe uwakandamizi walio chini yako au wakandamizi walio wadogo, hapana. Laisa minna man lam yarham saghirana, si katika sisi ambao wasiowahurumia wadogo kwa nafasi. Maanake mtu kwa nafasi yake, maana wapo watu wadogo kwa nafasi, kwa cheo, kwa umri wanaweza kuwa watu wazima, lakini kwa cheo wanakuwa wadogo juu ya wale waliokuwa. Basi mtu wewe mwenye cheo unatakiwa wahurumie walio chini yako vile vile, kama vile ambao hata kwa umri wale waliokuwa wakubwa kwa umri wanatakiwa wahurumie walio chini yao, wadogo zao wakuzaliwa, wadogo zao, jirani zao, wadogo zao, wanadamu wenzao wanatakiwa wahurumie vile vile. Hata wanapowapa majukumu lazima wazingatie na umri wao na uwezo wao walionao vile vile, sio kwa sababu wewe una mamlaka au kwa sababu ni mkubwa basi ifanye ili unampa tu mtu alifanye jambo liko nje ya uwezo wake. Uwezo wa utajua wewe mwenyewe utalifanya vipi. Lazima ukimpa basi umsaidie njia ya namna gani ya kuweza kulifanya lile ambalo unalompa yule aliyo chini yako aweze. Ndio watawasau bisabri watawasau bilmarhama, laisa minna man lam yarham saghira, na si wahurumia walio chini yake, wadogo zake walio chini yake kwa mamlaka yake, walio chini yake kwa hadhi yake, ala kulli hali. Lakini pia na wadogo wayukiru kabira, na wawaheshimu waliokuwa wakubwa zao, walio chini wanatakiwa waheshimu na kutambua nafasi ya wakubwa zao, viongozi wao walio juu, waweze kuthamini na waweze kutambua hadhi yao na nafasi yao vile vile waweze kuheshimu. Sio wewe unakuwa unasema lazima Uislamu unaelekeza, lazima tuheshimu mamlaka, lazima tuthamini na tutambue mamlaka zilizo juu yetu vile vile tuweze kutambua kama vile tunavyotakiwa kuheshimu na kutambua wale waliotuzidi vile vile tuwaheshimu na tuwathamini. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia anzilu nnasa manazila, kila mpe mtu na daraja yake na hadhi yake, kila mtu anatakiwa umweke nafasi yake. Kwa hiyo watu wakiwa na sifa hizi, Allah anasema ulaika ashabul maimana, au ndio watu watakuwa upande wa kulia, au ni katika wale makundi ya kulia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaelezea kwamba watu wa kulia humusuadau, ni watu waliokuwa wema, alladhina yutuna kitabahum biaimanihim, ambao watapewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia. Hiyo ndio makusudio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza. Lakini kinyume chake, walladhina kafaru, wale watakaokuwa wamekufuru wakakaidi, biayati, na juu ya aya zetu hizi, hum ashabul mash'am, wao ni watu wa kushoto. Sema watu wa kushoto, watu wa mabalaa, watu wa hivi, hao ni watu ambao watakaopewa vitabu vyao bishimalihim, kwa mikono yao ya kushoto. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru, atujalie katika hao. Basi Allah anasema kwa kumalizia, alaihim narun musada, hao watu wabaya, watu baya aliwataja mwisho, makafiri waliokuwa wenye kuzikadhibisha aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, alaihim narun musada, watakuwa katika moto juu yao moto uliofunikwa, tena wakiwa wamefungwa katika vigogo, kama ilivyo fi amadin mumaddada, katika magogo, katika nguzo zilizokwenda juu kabisa, watakuwa wamefungwa humo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na adhabu yake, atuingize katika rehema zake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaona tuweze kusimamia hapa, tuishie hapa kwa leo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kufahamu, kufanyia kazi.
Jazakallah khair.
Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillah.